Niliwahi kukwambia kwamba shetani ni miongoni mwa malaika walioasi. Unapozungumza wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Shetani ni mwana wa Mungu aliyeasi malaika, kwa sababu malaika na wao ni wana wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Sasa kama mwana wa Mungu, manake alikuwa mbinguni kabla ya kuasi, anajua kanuni zote zile ambazo Mungu anazifanya ili iwe. Anajua kabisa kwamba kuna mahali Mungu ili afanye kitu kwa mtu anamlaza usingizi, kama Adamu alivyomlaza usingizi. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo shetani anachokifanya sasa hivi duniani kwenye utendaji wake kazi, yeye anakopi ule mfumo na kuubadilisha, kwa sababu anaelewa kabisa. Kwa hiyo anabadilisha mambo tu. Formula ni ile ile, kanuni anaijua, lakini yeye anaibadilisha vice versa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hapa maandiko yanasema, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu, ninakushukuru, neema yako ni kuu sana. Wewe unatosha, wewe unaweza, hakuna aliye kama wewe Bwana. Na kwa neno hili Bwana ambalo tunakwenda kusimama nalo, Bwana, tunaomba Bwana ukajizidishe nguvu zako, hekima yako, mafunuo yako, roho wako wa unabii na kila namna ambavyo Bwana wewe utaruhusu. Bwana, mimi niko tayari Bwana, niko mahali hapo Bwana, watoto wako wote tuko mahali hapo Baba, tunakusifu, tunazidi kunyenyekea mbele zako, maana wewe ndiye muweza. Ndani ya hizi siku 120 Bwana zikawe na matunda kwenye maisha yetu, tukakuone katika viwango vikubwa Bwana vyenye ushindi. Nasema asante katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Kwa hiyo unaanza kuona hapa kwamba baada ya anguko la Adam na Hawa pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alichokitamka alisema kwamba alimwambia Adam kwamba ardhi imelaaniwa. Umeelewa vizuri? Sasa kumbe ardhi inaweza ikalaaniwa. Mungu alitamka akasema ardhi imelaaniwa, manake utakula kwa jasho. Sikiliza, baada ya tamko lile, manake kweli ardhi ilaniwa, kwa sababu Adam wa kwanza ambaye ni Adam alipoteza uelekeo, aliondoka kwenye mapenzi ya Mungu, aliondoka kwenye kile ambacho Mungu alimwambia. Kwa hiyo ardhi ikawa imelaniwa. Lakini baada ya Adam wa pili kuja ambaye ni Yesu Kristo, baada ya kufa msalabani, kila laana na kila kitu kiliondoka. Na ndio maana Yesu alipokufa msalabani ilikuwa ni njia mojawapo ya kufanya matengenezo ama mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaliyopotea yaliweza sasa kurudi kama yalivyokuwa mwanzo baada ya Yesu kufa. Kwa hiyo hata ile laana ya ardhi maana yake iliondoka, maana yake iliondoka kabisa. Sasa kwa sababu shetani anaelewa kwamba unaweza ukaitamkia ardhi, unaweza ukamtamkia mwanadamu, unaweza ukatamka hiki na kisitokee. Ndivyo ilivyo wachawi na baba yao shetani, kwamba wanatumia mifumo ile ile tu. Anaweza akatamka kitu kwamba kwenye maisha yako kisitokee na ikawa hivyo. Unaweza ukatamkiwa kwamba kila mkoa utakaokanyaga, kila wilaya utakaokanyaga, kila kitongoji utakaokanyaga, kila kata, kijiji, ya kwamba ardhi ile ikukatae, utaanzisha vitu havitokwenda. Kwa nini? Wameitamkia ardhi. Ardhi inasikia. Bwana apewe sifa sana. Ardhi inasikia, ardhi ina kinywa. Umeelewa vizuri? Inasikia, kwa hiyo inayapokea yale matamshi yaliyotamkwa kwamba huyo mtu mahali popote atakapokanyaga ardhi imkatae. Aanzishe biashara, biashara isilete matokeo. Aanzishe huduma isilete matokeo. Aanzishe habari ya kuoa kuolewa kusilete matokeo. Yaani ardhi inatamkiwa na ardhi inasikia. Kwa nini? Imetamkiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana tuko mahali hapa, lakini tunaishi katika hali iliyotamkiwa umauti kwako, kwamba huyu mahali popote atakapokuwa, Eneo analoishi tunaitamkia ardhi kwake izae mapoza, lakini kwa watu wengine izae, ila kwako imetamkiwa tu kwamba wewe kwenye eneo hilo utafanya mapoza. Hujawahi kuona unalima shamba, mashamba, unalima kabisa, unalima kama ni mpunga, unalima kama ni mahindi, unalima kabisa heka kadhaa, na jirani yako amelima kama heka ulizolima. Kama umelima tatu na yeye kalima tatu, umelima moja naye amelima moja, lakini unashangaa ardhi ni ile ile, haitofautiani. Lakini mnapokuja kwenye kuvuna, mwenzako anavuna vingi, lakini wewe unavuna kidogo sana. Unashangaa heka moja anatoa magunia 10 na lakini kwako unatoa, yani linakomea moja. Kwa nini? Iko namna ilivyotamkwa kwako kwamba utalima lakini hautofanikiwa. Ardhi imetamkiwa utafanya chochote kwenye ardhi hii chini ya uso wa dunia, wewe utakachokifanya hakitofanikiwa. Yani utaanzisha kitu na hakitofanikiwa kwenye maisha yako. Wametamka hivyo, na ndio maana hakuna matokeo. Ndio maana Mungu akaleta neno hili nikwambie, hata kama umetamka kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la masomo, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la utumishi wetu, sisi tunakuja mwaka 2022, 23 na mwaka 22 huu ambao unaishirizia, tunakuja na neno la Bwana ambalo ametupa ni ufunuo ya kwamba ardhi tunaiamuru, ardhi tunaiamuru, chochote kilichotamkwa ya kwamba hatokuwa, hatokaa, hatofanikiwa, hatalima, hataanzisha biashara, hatoweza, tunaitamkia ardhi inasikia, na uwezo tunao, mamlaka tunayo, manake tunalo jina lipitalo majina yote. Tunaitamkia ardhi, achia chochote ulichokula, chochote ulichotamkiwa, kama ni laana tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Na chochote utakachokianzisha kwenye ardhi hii rikapasika kitafanikiwa. Kwa nini? Mamlaka yapo ndani yako na tumeikomboa ardhi. Sema naikomboa katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana unaweza kuona mtu ananunua kitu leo, ananunua kiwanja leo, ananunua kiwanja milioni 3 keshi, anakata. Baada ya mwezi mmoja anatangaza kuuza ardhi ile aliyonunua milioni 3. Na kwenye kuiuza ni heri, sijui ni bora hata kama akauza akapata ile ile hela kama alivyonunua, lakini kwenye kuja kuuza amenunua milioni 3, anauza milioni 2. Ndani ya mwezi mmoja milioni 2. Huyu ametamkiwa kwa namna hayo. Mambo nimeyaona kwa macho yangu. Yani mtu ananunua eneo kiasi kadhaa, ndani ya miezi tu miwili analiuza lile eneo nje na pesa aliyonunulia. Yani anauza kwa hasara, kwa maana huyu mtu ametamkiwa kwenye ardhi, hawezi akamiliki, hawezi akajenga, na hata kama akimiliki lazima hasara imkute kwenye maisha kwake. Hii leo tunataka tuikataa. Tunapokwenda 2023 lazima tutembee kwa ushindi. Ardhi lazima izae, chochote tukikianzisha lazima kizae, chochote tukianzisha lazima kitende matokeo. Iwe ni wanao ambao unawaleta kwenye hii uso wa dunia, lolote ambalo tunalianzisha watakwenda bila kukwama. Kwa nini? Kuna namna ambavyo Mungu ametupa uwezo na mamlaka ya kuitamkia. Kwa hiyo ardhi ya Kivukoni, ardhi ya Geita, ardhi ya Tanzania, tunakutamkia, unasikia katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichotamkwa kwa namna ya kwangu, kwa namna ya jina wakatamka ya kwamba fulani bini fulani atakapokanyaga mkoa wowote, wilaya yoyote ndani ya Tanzania, tumetamka ya kwamba hatozaa, rikapasika, hatofanikiwa. Sisi tunakwenda kinyume nao, tunakwenda na jina la Yesu Kristo, tunakwenda na damu ya mwana kondoo, na iendea mikoa yote, na iendea wilaya zote, na ziendea vijiji vyote, vitongoji vyote, ubalozi wote, na eneo ambalo naishi, tunalitamkia uhai, uhai, uhai katika jina la Yesu Kristo. Sema uhai, sema uhai, sema uhai. Kwa hiyo iko namna ambavyo ardhi inaweza ikatamkiwa, ikabeba roho ya mauti, lakini roho ya mauti hiyo ikawa inakuhusu wewe. Bwana pesa sana. Nikakwambia kwamba wakati najifunza somo la viti vya enzi, nikakwambia Mungu yeye yuko kila mahali kwa mujibu wa maandiko, lakini shetani ili atawale ama afike sehemu inamhitaji dakika kadhaa ili afike eneo moja.
Biblia inasema akamchukua Yesu kwa dakika moja. Akamchukua Yesu kwa dakika moja. Umeelewa? Jamaa anahitaji zaidi ya dakika ili afike mahali. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ameketi kwenye kiti cha enzi. Yeye yuko kila mahali. Hahitaji sekunde, hahitaji dakika afike. Sasa shetani ili atawale, kama ni mkoa umetamkiwa, kama ni wilaya, manake kwenye hayo maeneo wanakuwepo wawakilishi wake. Na ndio maana mtu anaweza akasema mimi maisha Geita yamenishinda kabisa. Kwa hiyo Geita mimi sioni mpenyo. Kwa hiyo bora nitoke Geita niende Mwanza. Wewe leo ulimwengu wa roho unapotenda kazi, inawezekana umetamkiwa kwa habari ya ardhi kwamba mahali popote utakapokanyaga wewe hautofanikiwa. Kwa hiyo utatoka mkoa huu unaenda mkoa mwingine, unajua kabisa ule mkoa mimi nitafanikiwa. Unapoondoka kwenye ulimwengu wa roho wamekwisha kuchungulia. Unapoingia kwenye ule mkoa ama wilaya, wanakupokea mashetani wa eneo hilo. Kwa nini? Viti vya enzi vya shetani viko kila mahali, vipo kila mkoa, kila wilaya, kila kitongoji, kila eneo, kila kijiji. Kwa hiyo wanaelewa kabisa huyu amefika, ana chapa yetu huyu, huyu alikotoka alitamkiwa jambo fulani. Kwa hiyo wanakupokea, unashangaa na kule ambako umekwenda hakuna tena mpenyo. Unajiuliza hivi mimi nakuaje? Ndio unakuta yule mtu ambaye anatoka mkoa huu, anatoka wilaya huyu, anakwenda eneo hili. Kuna watu wamezungukia mikoa yote ya Tanzania, kuna watu wamezungukia wilaya zote, wanatembea wanatafuta maisha. Yaani anakuwa ni mtu ambaye hana makao. Hujawahi kuona hao watu wamezunguka kana kwamba ni watu walioajiriwa serikalini, ni kana kwamba ni watu ambao kazi zao ni za kuzunguka sehemu na sehemu. Kwa nini? Anazunguka na jaribu jaribu kwamba ili atakapoona kuna ahueni ya kupata matokeo. Kuna watu wamezunguka hivyo, lakini mpaka wanazeeka hawajaona matokeo. Kwa nini? Hawakuelewa siri iko kwenye ardhi. Ardhi ilitamkiwa ya kwamba hatozaa mahali popote atakapokwenda. Kwa hiyo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kukimbia rika patika, sio utatuzi wa matatizo. Ni lazima ukae umuulize Bwana, hiki ni nini? Ukielewa siri iko kwenye ardhi, pale pale ulipo utaanza kupata matokeo. Kwa nini? Ardhi itakuwa imeachia, ile laana itakuwa imetoka, yale mauti yaliyotangaziwa kwenye ardhi itakuwa imetoka, anga litafunguka, likabasika, chochote kitafunguka, kitaachia, na wewe utaanza kupata matokeo. Sema leo, sema leo, lazima niyaone matokeo, matokeo kwenye maisha yangu. Na mimi nakutamkia ardhi, na mimi nakutamkia ardhi, chochote, chochote ulichotamkiwa, chochote ulichotamkiwa leo, leo, roho ya mauti iliyoachiwa kwenye ardhi, ninakutamkia lazima uachie, lazima uachie. Na ardhi hii, na ardhi hii, na ardhi hii itazaa, na ardhi hii itazaa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiliza nikwambie, wachawi, wachawi, wachawi wana mbinu nyingi sana ambao ndio mawakala. Unanielewa vizuri? Wanaweza wakasema huyu tunampandia mauti kwenye mwili wake, huyu tunampandia magonjwa kwenye mwili wake. Wanachokifanya, wewe ni dongo. Bwana Yesu sana. Wewe ni dongo, ukatae unakubali, ila wewe ni dongo na mimi ni dongo, umeelewa? Sisi ni dongo. Sasa kama sisi ni udongo, manake wanachokifanya kama wanapanda magonjwa ndani ya mtu. Ndio maana unaweza kusikia mtu hapa ana kichomi, huku ana kichomi, huku ana kichomi. Sikiliza, huko uchawi mwingine wanaenda kwenye ardhi. Wanaenda kabisa kwenye ardhi, wanasema fulani bini fulani, kwa sababu asili yake ni udongo, sisi ni madongo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanachukua kama ni upanga ama kama ni jembe, wanaanza kugema. Ile wanapogema ndivyo wanapopanda matatizo kwenye mwili wako. Kwa nini? Wanataka, anakatua kabisa. Ka, unaona, unashangaa mtu kichomi, yani mara unashuka, kumbe kwenye ulimwengu wa roho wanakatua. Kwa nini? Ni hesabu. Wanasema huyu ni udongo, sasa hakuna haja ya kumwendea, sio unakata, no. Wanaikata kule kule ardhi, wanaitamka nafsi ya kwako, wanakata kaa, unashangaa kaa, unashangaa. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ana vidonda kwenye mwili wake. Kwa nini? Kuna mahali wachawi walienda wakagema, wakagema kwa maana kwamba wewe ni udongo, wakagema wakasema tunapanda matatizo, tunapanda vidonda, tunapanda magonjwa, wanakatua katua. Leo ninatamka mahali popote walipogema Ya kwako, ili waachilie magonjwa, ili waachilie laana. Leo chochote walichokipanda, chochote walichokigema, sema leo, leo namna walivyogema kwenye mwili wangu wakatamka magonjwa, leo kila namna walivyofanya kwenye mwili wangu, ninatangaza mwili wangu kurudi kama kawaida, vile ambavyo Mungu aliruhusu niwe. Kila uchawi wa kukema ardhi wanatamka kupanda kwenye mwili wangu magonjwa, leo ardhi unasikia mahali popote, mahali popote ulipoandika kumbukumbu yangu, leo ninakuja na jina moja, jina la Yesu Kristo. Kila kumbukumbu iliyoandikwa kwa ajili ya maisha yangu leo, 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 leo ninaifuta hiyo kumbukumbu, na mimi ninakuwa huru katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa yako mashitaka, unatembea kwenye ardhi unayoikanyaga, lakini ardhi ina mashitaka ya kwako. Inasema unatembea lakini unajivuna, lakini hii ardhi imebeba mashitaka kwako. Na ndio maana Bwana akasema utakapokanyaga kwenye ardhi yoyote, mimi Bwana nimekupa. Hebu angalia, unakanyaga wakati shetani ameshatamka ya kwake kwamba kumbe kila mahali unapokanyaga yeye alikwisha kubadilisha formula ya Mungu. Amesema mimi nimekupa. Hebu angalia, umepewa, lakini uliyepewa umebadilishiwa, uliyepewa umebadilishiwa. Sema leo kila namna walivyobadilisha kwenye ardhi hii, leo ninarudi kwenye asili ya kumiliki ile ambayo Mungu aliamuru mimi nimiliki katika jina la Yesu. Leo ardhi na kutamkia, narudi kwenye umiliki ambao Bwana alitamka. Mahali popote nitakapokanyaga nitamiliki, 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 nitamiliki. Anza kumiliki, sema ninamiliki, ninamiliki katika jina la Yesu. Unaelewa? Ukielewa kwamba kumbe kila mahali nitakapokanyaga, manake ukikanyaga eneo hilo ni kwamba wewe unakuwa na mamlaka. Umeelewa vizuri? Lile eneo linakuwa na utisho, linakuwa chini yako. Ndio maana Mungu anasema nimekupa ribosa, kwenye kupa kuna kumiliki, lakini kwenye kupa manake wewe eneo lile unakuwa mtawala, manake ile eneo unalitisha, eneo lile linatii. Wanga wachawi wanaelewa kwenye hii ardhi kuna kiumbe mmoja, kwenye hii ardhi yuko dude mmoja aliyeshuka kutoka mbinguni kule, anayetawala anatusumbua kwenye hili eneo. Sikiliza nikwambie, haina haja wachawi kuwatangazia wewe ni nani. Ukiwa na mamlaka ndani yako, ukikanyaga ile ardhi, wachawi, wanga, waganga wanaanza kutetemeka, wanaelewa kwenye huu mji wetu yuko mtu aliyeingia mwenye mamlaka. Na mimi naiomba kwako, yayo mamlaka yawepo kwako, hayo mamlaka yawepo kwako, yawepo kwako, eneo unaloishi, mtaa unaoishi, mamlaka hayo. Hata kama mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba awe ni mwanga, mamlaka iliyoko ndani yako rikapasika, ukikanyaga tu aelewe ya kwamba huyu mtu aliyoko hapa ni mtu mwenye mamlaka. Pokea mamlaka ya utisho mahali popote ukikanyaga, utisho ueleweke, wanga wazizime, waelewe mtu mwenye mamlaka amekanyaga mahali hapa, iwe ni eneo la biashara, eneo la ndoa, eneo la masomo, nenda na mamlaka uyamiliki katika jina la Yesu Kristo. Wote waweke chini ya nyayo za miguu yako, uwakanyage na wewe uwe mtawala kwenye eneo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana Mungu akasema nyayo ya miguu yako, hakusema kiatu cha miguu yako, hakusema kiatu. Na ndio maana kuna mahali Mungu akamwambia Musa, sikiliza, mimi naongea na wewe kwa namna rohoni, sikiliza, vua viatu vyako. Vua viatu vyako, mimi nataka uanze kutisha bado ukiwa huko kwenye nchi ya ugeni, kabla hujafika Misri, manake Farao aelewe kuna mwanaume mmoja anakuja aliyepewa agizo na Bwana. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa pale ambapo amemtokea, vua viatu vyako, liko Nifanye mimi na wewe kati ya nyayo zako za miguu yako. Rakapasaka, wakoma wakaelewa, tukibaki hapa tutakufa na njaa, ni heri twende kwa Washami. Biblia inasema kwamba hawakuwa na silaha. Biblia inasema kwamba hawakuwa na namna yote, lakini walipoanza kukanyaga nyayo za miguu yao, Mungu akatengeneza kishindo ndani ya miguu yao. Na mimi leo natamka kwamba Mungu aweke kishindo kwenye nyayo ya miguu yako, ardhi itikisike, wakuu wa giza waelewe kuna mtu mmoja hapa kutoka mbinguni mwenye mamlaka, ardhi itikisike. Kwa nini? Bwana ameweka nguvu ndani ya nyayo ya miguu yako. Rakabasaka, wakati wa Shami wako kule wanafurahia, wakazidi kwenda, wanakwenda wakoma. Biblia inasema kwamba ile ardhi ikaanza kutoa kishindo, inatoa kishindo. Rakapasaka 2023 na namna ambavyo unaiona 2023, kuna namna ambavyo unaiona. Ubarikiwe mwanangu, kuna namna ambavyo unaiona, utatembea kwa kishindo, nyayo za kwako zitatikisa. Rakapasaka, hujanielewa, nazungumza kwa namna ya rohoni. Rinda masaka, nakwambia iko nguvu ndani ya nyayo zako, iko nguvu kwenye ardhi hii livosaka. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja unaweza usimwelewe. Kuna mtu mmoja maarufu, ni mwimbaji. Yeye toka nimeanza kumfahamu, yeye ana desturi moja na nimemuona live, hata hapa alikuja kwenye mkoa wetu. Yeye hatembei na viatu, yeye kwenye gari, iwe kwenye gari anaendesha, yuko peku, ashuke yuko peku, haijalishi yuko mkoa gani. Mimi nakwambia hivi, ukielewa mambo ya rohoni, rawasaka, ukielewa mambo ya rohoni, maana yake anashuka peku, kwa maana kwamba yule jamaa anapokanyaga ardhi ya mahali popote anapokwenda, anaweka utisho kwa namna ambavyo yeye anaamini kama ana miungu yake, maana yake lile eneo analitawala. Na mimi nakwambia leo uelewe ya kwamba iko namna, kuna namna ambavyo Mungu ameweka mahusiano kati ya ardhi na sisi wanadamu, maana yake unaanza kuweka utisho katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe utisho, Mungu aweke uwezo ndani yako, uwe na nguvu ya kutawala katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Anatembea peku yule, kuna namna ribosa akamwambia vua viatu. Wahubiri, wanasiolojia wana kila namna ambavyo wanaelezea tukio la Musa la kuvua viatu. Wengine wanasema oh, ni dhambi za mtu, lakini nikwambie ribosaka, Mungu alikuwa anatengeneza jambo hapa. Mungu alikuwa anatengeneza jambo hapa kati ya Musa na Alice. Mungu alikuwa anaweka namna, na ndio maana Biblia inatuambia Musa alikimbia alipotoka. Lakini kwa nini kama alikimbia anarudi tena kwenye ule mji, anaukabili akiwa shujaa? Ribosaka, mimi nakwambia ukitaka kwenda Dar es Salaam, sio kwamba uende na ufike Dar es Salaam ndio unakuwa umekabili. Sasa hivi unaweza kuanza kusemesha mji wa Dar es Salaam ya kwamba unasikia ardhi hii unaisemesha, unaiambia naweka mamlaka itii ile. Mimi napokwenda ninakwenda kuzaa, napokwenda na kanyaga ule mji, bado niko huko na kanyaga, kwa maana kwamba nimekwisha kumiliki. Unakwenda tayari umekwisha kumiliki. Iko namna ambavyo ardhi inaweza ikatamkiwa. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 mstari nianze wa 10 inasema, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka kwenye uso wa ardhi, kutoka kwenye ardhi. Unaanza kusikia eti sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka kwenye ardhi. Sikiliza, manake ile damu ilipomwagwa, damu ya Habili, manake ardhi ilipokea. Kwa maana nyingine ardhi ina kinywa, ilipokea, lakini ile damu ikawa inalia kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye ardhi inalia, Inalia. Kuna mahali maandiko yanasema kwamba ardhi ina kinywa, ardhi ina kinywa, inapokea. Na ndio maana hata sisi tunapokufa leo, inapoacha mwili, maana yake wanachimba shimo. Ile namna ya kuchimba shimo ili ufukiwe, maana yake ile ni kinywa, inakuchukua sehemu inafunikwa, maana yake wanafunika, maana yake ardhi inaweza kupokea na ardhi inaweza ikatoa. Ukipanda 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 sasa hivi, maana yake unaweka mbegu, ardhi inapokea, ina kinywa, maana yake unazika lile jambo, lakini baadaye hiyo hiyo ardhi, ile mbegu uliyoweza kuiweka inaitoa, inaitoa, inaitoa. Umeelewa vizuri? Maana yake ardhi inaweza ikatamkiwa, inaweza ikatamkiwa kwa namna ya rohoni kwamba wewe ufilisike, wewe utakachokifanya, maana yake ardhi hiyo inapokea, ardhi hiyo inapokea. Leo kuna vitu vya watu, kuna mambo ya watu ambayo ardhi imepokea, imeyameza. Leo chochote kilichomezwa kwenye ardhi, tunaiambia ardhi, tapika, achia vya kwangu. Biblia inasema kwamba naisikia damu ya ndugu yako inanililia kutoka. Neno kutoka, hauwezi ukatoka kama haukuwa chini. Sikiliza, ukisema unatoka, ulikuwa mahali, so unatoka lile eneo. Umeelewa vizuri? Unatoka. Mtu aliyoko chini ya shimo anapopanda juu anatoka ili aje kwenye uso ulio flat. Kwa hiyo tunaanza kuona hii damu, na asili ya damu kawaida ukiimwaga huwa inaenda chini. Umeelewa vizuri? Manake tendo la kutoka, nasikia damu ya ndugu yako inalia kutoka kwenye ardhi, ile damu ilikuwa inatokea, manake ilimezwa na ardhi. Bwana pesi sana. Kwa hiyo kuna namna ardhi inaweza ikatamkiwa kwamba huyu mtu chochote anachokifanya ardhi igeuke iwe na kinywa, ibebe vitu vyake. Unashangaa mtu anazaa, lakini katika kuzaa mtoto achukui raundi, manake ardhi imetamkiwa. Unashangaa mtu anapoteza mimba, kuna namna ambavyo ardhi imetamkiwa ya kwamba utakuwa unapokea chochote ambacho kinatoka juu ya huyu mtu. Unashangaa mtu anajitutumua, ananunua gari, lakini ardhi inameza, gari inapinduka, haiwezekani tena. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ardhi inaweza ikatamkiwa. Leo ninakuambia hivi katika jina la Yesu Kristo, kwa namna ambavyo shetani amesimama na mawakala wake, tunao uwezo wa Bwana, tunazo mamlaka za Bwana, tunayo nguvu, tunaiendea ardhi, tunaitamkia iliyotangaziwa mauti ya kwamba iachie, na sisi tuweze ndio kuziona baraka za Bwana katikati ya maisha yetu. Sema leo ardhi, sema leo ardhi lazima iachie chochote ilichokimeza. Unaweza kusikia mtu anasema mimi bwana nimesoma nchi yangu ya Tanzania, nimetafuta ajira haiwezekani. Kwa hiyo kuna watu wanaishi leo kwa makufuru, wanasema kabisa bora ningezaliwa Ulaya. Wengine wanaenda mbali wanasema bora ningezaliwa Ulaya ningekuwa mbwa. Unanielewa? Yaani binadamu anasema bora ningezaliwa Ulaya nikawa mbwa angalau. Mnaelewa vizuri? Yaani anaondoka kwenye utu ule wa kibinadamu wenye thamani, anasema mimi bora hata ningekuwa mbwa Ulaya. Umeelewa? Anatamani yale maisha ya kule Ulaya. Na huko siku zote Ulaya unakuta wana bajeti zao, wanalishwa, wana matibabu, sio kama huku kwetu. Unakuta mbwa mwenyewe inabidi yuko kwenye familia hakuletwa, lakini kuna wakati mwingine asipojiongeza kujitafutia chakula inakula kwake. Mbwa koko wanazurura mtaani. Lakini mtu anasema kule Ulaya bwana, mimi bora ningezaliwa Ulaya sio Bongo, ningekuwa hata dogi, yani ningekuwa dogi na bweka bweka pale, ningekuwa nahudumiwa. Yani anajilinganisha hiyo. Sikiliza nikwambie, hali zikitamkiwa hata uende Ulaya, hata uende Ulaya, kuna watu wako Ulaya wanatamani kurudi Afrika, kwamba bora ubaki Afrika. Na kuna wengine wanakutamkia kabisa, ndugu yangu, bora ubaki tu kwa Afrika, utafute maisha huko huko, tulizani huku ni bwelele, kumbe na huku ni shida. Mimi nakwambia ardhi ikitamkiwa, ardhi ni dunia nzima. Maana yake wanatamka kwa namna mahali popote utakapokwenda itashindikana. Ndio hayo utabaki mawazo ya kuwa mbwa Ulaya, hayo utabaki na hayo mawazo ya kuwa kiumbe fulani. Wewe ni binadamu, toka kwenye hayo mawazo. Mimi nimezaliwa binadamu, lazima nimiliki, nimepewa uwezo wa kumiliki. Shetani alipigwa na mimi natafuta sasa utawala ambao Mungu alinipa. Rejesha leo utawala na yale mamlaka ambayo Mungu alikupa, adui akapokonya. Leo ninatamka mahali popote ardhi isipotamkiwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma hii ya Hawezi, leo tunatamka mashetani hao, wachawi hao, leo kwa kila namna lazima waachie. Sema waachie, sema waachie, sema.
Waachie mauti iliyoko kwenye ardhi, iliyoko kwenye ardhi, iliyotangaziwa ya kwamba nizae mapoza. Leo ninalo jina moja, jina la Yesu Kristo. Ninatamka, ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, leo narejesha umiliki wangu, narejesha, narejesha, narejesha mamlaka kwenye ardhi na kutamkia ardhi. Simama kwa miguu yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo Bwana umetufundisha. Tumezidi kukuona Bwana kwenye hizi siku 8 ambazo Bwana zimekuwa za tofauti sana katika maisha yetu na vile ambavyo umesema na sisi. Bwana Yesu, leo tumekuja hapa, tunatembea sawa sawa na neno lako linavyosema Bwana. Baba, tumekuja, tunaelewa kwamba ardhi inaweza ikatamkiwa. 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 Tena wakati unaomba haya maombi, wewe weka viatu vyako pembeni. Hata mimi nimeweka hapo. Wewe weka hapo. Sema tunaelewa kwamba ardhi inaweza ikatamkiwa. Bwana, ninakuja mbele zako. Kwanza nikiomba rehema, nikiomba rehema yako maneno niliyojitamkia kwa habari ya ardhi, nikitamka ya kwamba mimi sifanikiwi kwenye kila jambo ninalofanya. Kumbe ardhi ilisikia, adui alisikia, akaamuru sawa sawa na maneno ya kinywa changu. Bwana, ardhi hii iliyolaaniwa kutoka ndani ya ukoo wetu, ya kwamba mtu anayepatikana kwenye ukoo huu hataweza kufanikiwa mahali popote, vizazi na vizazi. Leo Bwana, niko mbele zako, ninaomba rehema juu ya matamshi yoyote yaliyotamkwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Na mimi Bwana niko mahali hapa. Bwana, nimesimama kwa ajili ya nchi yangu, nimesimama kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, nimesimama kwa ajili ya ukoo wangu, nimesimama kwa ajili ya familia yangu. Chochote kilichotamkwa kwenye ardhi hii, Bwana, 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 ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kila matamshi walioyatamkia viongozi wa nchi, waliotamka chochote kwa habari ya nchi, kwa habari ya ardhi hii. Bwana, ninaomba leo, ninatangua kila maagano yaliyotamkwa. Bwana, ninakuomba leo ule utawala uliopotea ndani yangu juu ya ardhi, leo, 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 leo unarejea, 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 unarejea katika jina la Yesu Kristo, unarejea, unarejea katika jina la Yesu Kristo. Haya, twende, anza kuvuta hiyo, anza kuvuta mauti iliyotangazwa kwenye ardhi hiyo, ardhi uliyoikanyaga. Leo ninakuja mbele zako Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kila laana iliyotamkwa kwa ajili ya ardhi ya nchi yangu ya Tanzania, umetamka Bwana ya kwamba mahali popote tutakapokanyaga, nitakapokanyaga ardhi, ardhi iwe imelaniwa kwa ajili yangu. Kila laana hiyo walioitamka, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka. Leo ardhi inakutamkia, ardhi unasikia, mikoa yote ya Tanzania ninaizungukia, wilaya zote ninavuta matamko hayo, matamko hayo yaliyotamkwa Yaliyotamkwa dunia nzima, ninafuta matamki hayo yaliyotamkwa hayo, ninayafuta kwa jina Yesu, nayafuta kwa namna rohoni, nafuta, nafuta, naitangazia ardhi hiyo, naitangazia ardhi hiyo, maneno yoyote, laana yoyote iliyoachiliwa leo, leo ninafuta rikabasika, ninafuta, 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 narejesha utawala, narejesha mamlaka kwenye ardhi hiyo. Wametamka, wametamka nipande, wametamka nisizae kwenye ardhi hiyo, nisizae biashara, nisizae biashara, nisizae uchumi, nisizae uchumi, nisizae elimu, nisizae huduma. Wameandika hiyo ardhi imetamkiwa. Leo ninakuja kwa jina Bwana majeshi, leo ninakuja kwa jina Bwana Yesu, leo ninakuja kwa jina Bwana Yesu. Ardhi chochote ilichotamkwa, ilichotamkwa leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta. Wametamka hao, ninafuta kwenye ardhi hiyo. Rikapasaka, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika. Nabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika. Ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, nafuta laana hiyo, nafuta laana hiyo iliyotamkwa na wachawi walioitamkia ardhi hiyo, walioitamkia ardhi hiyo, walioitamkia ardhi hiyo, walioitamkia ardhi hiyo, nisizae, nisimiliki. Wametamkia ardhi hiyo, wametamkia ardhi hiyo, nisizae, nisimiliki ardhi hiyo imetamkiwa, nizae mapoza, nizae mapoza. Wametamka kwenye ardhi hiyo, leo ardhi nafuta, nafuta, nafuta kila laana hiyo walioitamka leo, nabadilisha, leo nabadilisha, leo nabadilisha, leo nabadilisha, leo nabadilisha. Rakapasika ardhi hiyo, kamata udongo wako wakati unaomba, miguu yako ikiwa imekanyaga ardhi, nabadilisha, nabadilisha ardhi hiyo, nabadilisha. Mchungaji njoo, nabadilisha, rikapasika, nabadilisha, naomba kwenye mkono, nabadilisha, nabadilisha, rakapasika. Randabasika, rikapasika. Umetangazia mauti ardhi hii, umetangaza mauti kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mume wako, umetangazia mauti hiyo, ardhi hiyo, ardhi inatafuta uhai wako, umetangaza hao, umetangaza hao, damu imwagike, umetangaza hao, mauti hiyo, mauti hiyo, umetangazia ardhi. Leo ninafuta roho ya mauti hiyo iliyoachiliwa kwenye ardhi, iliyoachiliwa kwenye ardhi, leo ninafuta rikapasika, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta kwa namna rohoni, leo nafuta rekapasika, ninafuta, ninafuta rekapasika, ninafuta rakapasaka, randabasika, rekapasika. Leo ardhi unasikia roho ya mauti hiyo iliyoachiliwa, iliyoachiliwa ndani ya ardhi hiyo, ndani ya ardhi hiyo, wameachia mauti ndani ya ardhi hiyo. Leo ninasimama, nafuta mauti, nafuta mauti, nafuta laana hiyo walioiachilia, laana hiyo, laana kwenye ndoa, laana kwenye biashara, laana kwenye kazi, laana kwenye masomo. Umetangaza hao, umetangaza usijenge, umetangaza usiwe na makao, umetangaza usimiliki kwenye ardhi hiyo. Leo vuta, leo vuta, leo vuta hiyo ardhi hiyo, iliyopokea uchawi, iliyopokea uchawi kwa asili ya kwako, nafsi ya kwako, wakaitamkia hiyo ardhi hiyo leo, ardhi hiyo, ardhi hiyo iliyotamkiwa uchawi, wakapanda uchawi, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, waliologa kwenye vichuguu hao, njia panda hao, wakavunja nasi, wakavunja mayai, wakavunja viungu hiyo, wakatamka kwa namna ya rohoni hao, wakatamka kwa namna ya asili ya kwako. Leo ardhi, ardhi hiyo, ardhi hiyo, walioitamkia, walioitamkia ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, rakapaka randabasaka, rakapasika, randabasaka, ardhi, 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 leo, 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 rakapasaka, randabasaka, Rakapasaka, randabasaka, ardhi, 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 achia uhai, achia uhai, achia afya, achia afya, ardhi, ardhi, achia mume, achia mume, achia mke, ardhi, achia uzao, ardhi, achia, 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 achia mume, achia mume, achia mume, achia mume. Naona mume anarudi, naona mume anarudi, naona mume anarudi, naona mume anarudi. Achia, achia, ardhi hiyo, ardhi hiyo inaachia, ardhi hiyo. Rakapasaka, randabasaka, rekapasika, randabasaka, rakapasaka, randabasika, rakapasaka, randabasika. Ardhi hiyo, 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 ardhi hiyo imetamkiwa usizae, ardhi hiyo imetamkiwa ipokee uzao wako, imetamkiwa uharibu ipokee. Ardhi hiyo imefungua kinywa hiyo kumeza mali zako, ardhi hiyo imefungua kinywa hicho kumeza uzao wako, ardhi hiyo imefungua kinywa hicho kumeza uchumi wako, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo imeshikilia usizae, ardhi hiyo imedumaza uchumi wako, ardhi hiyo, ardhi hiyo imeshikilia mme wako, ardhi hiyo imeshikilia ndoa yako, ardhi hiyo imeshikilia biashara yako. Leo ardhi, leo ardhi, leo ardhi, leo ardhi, leo ardhi, leo ardhi, rakapasaka, randabasaka, rakapasaka, randabasaka. Leo ardhi, leo ardhi, leo ardhi, kila uchawi uliofanyika kwenye ardhi leo, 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 rakapasika. Abasika, rikabasika, rikabasika. Umetamka uwe mtumwa, umetamka uwe mtumwa kwenye ardhi hiyo, roho ya utumwa hiyo, roho ya utumwa hiyo, umetamka uwe, umetamka, umeachilia roho ya utumwa kwenye ardhi hii, ardhi hii, umetamka uwe mtumwa wengine leo, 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 ardhi, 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 leo, leo, I command it, I command it, right now, right now, right now, right now, right now, rikapasika, I declare right now, right now, right now, right now, rikapasika, rinabosika, achia utajiri wa kwangu, achia utajiri wa kwangu, achia afya kwangu, achia utumishi wa kwangu, achia huduma ya kwangu, achia uzao wangu, ardhi, achia, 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 achia watoto wangu, achia wajukuu wangu, achia vitukuu wangu, achia uzao wangu, achia, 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 achia mali zangu, achia uchumi wangu, achia watu wa Mungu walioagizwa kuja kwangu, waliobeba manemane hao, waliobeba tunu hizo, waliobeba dhahabu hao, waliobeba fedha hao, ardhi mahali popote ulipowashikilia, ardhi, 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 tapika, tapika, ardhi, ardhi, achia afya, achia afya, ardhi, ardhi, achia, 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 achia mashetani kwenye ardhi, mashetani kwenye ardhi, mashetani kwenye ardhi, mashetani kwenye ardhi, yaliyoshikilia watu wa kwangu, walioshikilia uchumi wa kwangu, walioshikilia mashetani hayo yanayofanya kazi kwenye ardhi, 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 achia, achia, raba, randa, bosa, karabosika, randabosika, randabosika. Abosika, achia, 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 rabasaka, achia, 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 randabasaka, achia, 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 randabasaka, achia, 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 ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, na kutamkia achia, achia baraka za kwangu, achia ardhi hiyo, achia mume wa mama huyo, achia mume wa baba huyo, achia ndoa mama huyo, achia ardhi mahali popote, mahali popote, mahali popote walipotoka nyayo za miguu yako, wakachanganya, wakatamkia unyayo miguu yako kutokumiliki, wakatangaza hao leo, leo, ardhi, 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 unasikia mauti iliyoko kwenye ardhi, mazindiko yaliyofanyika kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye nyumba unapoishi, eneo unaloishi, eneo unaloishi, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, rikapasaka, randabasika, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, rikapasika, ardhi hiyo, ardhi hiyo, Sika, alisio, alisio, rekapasika, alisio, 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 tamka kwa uso wako, alisio, alisio, rekapasika, rejesha umiliki, alisio, alisio, ribosaka, alisio, randabasika, alisio, alisio, imechukua uhai wako, alisio, rekapasika, leo tamka. Tamka hao, tamka hao, uchawi huo uliofanyika kwenye ardhi kupanda magonjwa ndani yako, ardhi hiyo wamegema kichawi, wamekatua kichawi, wamegema kichawi hao, wamegema kichawi hao, wamegema kichawi hao, ikapasika. Unasikia vichomi kwenye mwili wako, wamegema kichawi hao. Leo naitamkia ardhi, kila vichomi, kila vichomi kwenye moyo, kwenye figo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, kila ulichogema, kila ulichogema, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, rakapasaka, randabasika, rakapasaka, randabasika, randabasaka, randabasika, randabasaka, randabasika, randabasaka, rindabasika, randabasaka, rindabasika, ardhi, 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 rikapasika, randabasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika. Magonjwa yaliyoachiliwa kwenye ardhi hiyo, wamegema kichawi na majembe ya kichawi, wamekata kwa panga, panga za kichawi wakakata, wakisemesha nafsi yako. Leo kila mkato waliokata tunabadilisha, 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 tunabadilisha. Magonjwa ya kichawi walioyapanda kwa kukata, wakisema mtu huyu ni udongo, asili yake ni udongo. Leo tunagema, tunapanda magonjwa. Leo yatamke magonjwa hayo, tamka vichomi hivyo viko ndani ya mwili wako. Leo tamka hao, tamka hao, rekapasika Andabasika, umeshika fimbo, fimbo ya kichawi, wakaipiga ardhi, wakasema ardhi tunakupiga namna ambavyo tunakupiga, tunatengeneza maumivu ndani ya mtu huyo. Leo tamka kila fimbo za kichawi walizopiga, walizopiga leo, walivyopiga kwa namna ya kichawi leo, walivyopiga kwa namna ya kichawi, wakaipiga ardhi hiyo, wakaipiga ardhi hiyo. Leo ninatamka chochote walichopiga kwenye ardhi hiyo, wakatamka rakapasaka, randabasika, rakapasaka, randabasika, rakapasaka, randabasika, ardhi, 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 achia watoto wangu, achia uzao wangu, achia mume huyo, achia mke huyo, ardhi, ardhi, achia pesa, ardhi, achia dhahabu, ardhi, achia, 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 kila ulichokula, kila ulichomeza, kila ulichomeza, ardhi tapika, ardhi achia. Leo nakiamuru kije juu, baraka za kwangu zije juu. Leo natamka ardhi, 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 achia uchumi, ardhi, achia afya, ardhi leo. Riabasanda mama. Rikabasikarabasanda. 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 Nasikia ndani Bwana ananiambia rikapasika. Kuna watu nyao zao hapa rikapasika. Mungu anaweka umiliki ndani yako rikapasika. Mungu anaweka kishindo ndani yako rikapasika. Nyayo za miguu yako mahali popote utakapokanyaga likapasika. Mungu anakupa umiliki. Naiona hiyo miguu haitoweza kuzuia rikapasika. Hawezi ukajizuia, iko nguvu ya namna rohoni ile inakuja kwako rikapasika. Naiona hiyo Bwana anatangaza rikapasika. Naiona hiyo, naiona hiyo, huwezi ukaizuia, huwezi ukaizuia. Chochote kilichopandwa kwenye ardhi. Hili ni kusanyiko la Bwana. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya fumbo la mauti, na leo ni siku ya 8 tunahitimisha somo hili tukiwa na maombi ya siku 120. Mahali hapa nasikia Roho Mungu ananiambia kuna namna ambavyo Mungu anaweka nguvu kwenye nyayo ya miguu yetu. Mungu anakwenda kuchagua watu hapa.
Vishindo vyao 2022, 23 vitatikisa maadui zao, vitatikisa maadui zao. Mahali popote wanapokanyaga, iwe ni kwenye biashara, lile eneo lazima litetemeke, kuzimu lazima itetemeke, iwe ni darasani, iwe ni ofisini, lazima kuzimu iachie, lazima iachie. Na wewe pale ulipo, mahali popote unapotazama, jiungamanishe sasa hivi kwa imani. Unatazama, vua viatu vyako, weka pembeni, baki na miguu kama hivi. Ni tendo la imani, halihitaji mjadala. Ribosaka, wewe vua pale, alafu nenda pamoja na sisi. Nakwambia hivi, kwenye ofisi kuna namna ambavyo wamepanga usio kwenye hiyo ofisi, lakini iko neema ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuiachilia hapo ulipo. Unakwenda kumiliki, ni tendo la imani. Huko kwenye ofisi umefika, vua viatu, vua viatu, na Mungu anakupa kumiliki. Rabasaka rabosika randabasaka ndazabosika Ninabosika. Tunamwita Roho Bwana sasa, tunamwita Roho Bwana sasa, tunamwita Roho Bwana sasa. Eh Bwana, kama neno hili ulivyolileta, kama neno hili ulivyolileta, kama neno hili ulivyolileta Bwana Baba, watu hao, watu hao, watu hao, Biblia inasema ya kwamba mashetani wanapomuona mwana wa Mungu hutetemeka. Na mimi leo ninakwambia Mungu anaweka vishindo ndani ya miguu yako. Mungu anaweka umiliki ndani ya miguu yako. Likapasika walichopanda ndani ya miguu yako, ikiwa walichota unyayo, ni muda wa Bwana kurejesha. Malaika wanarejesha nyayo zako, wanarejesha umiliki wa kwako, wanarejesha, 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 wanarejesha. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Inatembea, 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 inatembea. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Rakapasaka, rakapasaka, randabasaka, rakapasaka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wezi kuzuia, wezi kuzuia. Hiyo, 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 hiyo. Wezi kuzuia, wezi kuzuia. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka, rikapasika. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka. Hiyo, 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 hiyo. Rakapasaka, randabasaka. Hiyo, fire, fire. Rakapasaka. Wanarudisha, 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 wanarudisha chochote, chochote, wanarudisha umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, umiliki huo, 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 unarejea, rejea, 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 na huo, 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 ah, ah, huo, huo, huo. Huo, huo, rakapasaka, randabasaka. Huwezi kuizuia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, kaa nyuma yake, huwezi kuzuia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Halisi leo inasikia, halisi leo inasikia, halisi ulipozaliwa inasikia. Hiyo, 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 ah, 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 hiyo, hiyo. Rakapasaka, randabasaka, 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 rikabasika, rikabasika. Leo tapika, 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 leo tapika. Alice, Alice, Lasi, Alice, leo tapika, Alice, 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 leo tapika, Alice, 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 leo tapika, Alice, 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 rakapasaka, randabasaka, rakapasaka, randabasaka. Miguu yote vumilia. Rabasaka, randabasaka, hiyo miguu hiyo, rabasaka, randabasaka. Leo kuna watu vimefukiwa vitu, kuna watu vimefukiwa vitu chini, kuna watu vimefukiwa vitu chini. Leo malaika Bwana, kuna watu vimefukiwa vitu vyao, vimefukiwa kwenye ardhi. Leo malaika Bwana unafanya tendo la kufukua. Leo tunafanya tendo la kufukua. Leo, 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 Alice, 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 achia, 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 Unasikia halisi, halisi, rakaba, msaidieni huyo nyuma, halisi, halisi, rekabasika, halisi, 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 halisi ya kivukoni, tapika, tapika, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia, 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 halisi, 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 rakabasaka, randabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, leo, leo, halisi, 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 iliyoshika, iliyoshika, leo, achia, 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 Rabasaka, randabasika, rikabasika, randabasika, achia, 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 rabasaka, rindabasaka, rikabasika, rikabasika, miguu hiyo, miguu hiyo, mahali popote, miguu hiyo, miguu hiyo, walipochota nyayo zako, miguu hiyo, walipochukua umiliki wako, miguu hiyo, miguu hiyo, leo, leo, Bwana majeshi, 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 miguu hiyo, mahali popote, mahali popote wamekufunga eneo moja, wakatamka hatotoka. Naona watu wamefungiwa eneo moja, naona watu wamefungiwa eneo moja hapa, wamefungiwa eneo moja, wamekufunga kwenye hilo eneo, wamekufunga kwenye hilo eneo. Hiyo nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, unachukua hatua. Kuna hatua utaanza kupiga hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna hatua hizo, kuna hatua hizo, unatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hiyo ardhi, ardhi ulioweka kituo kwa huyu mtu amefungiwa eneo moja, amefungiwa mkoa moja. Leo ninatamka baraka za mtu mahali zilipo, miguu yake ifunguke kwenye ardhi hiyo. Nenda mahali ambapo Mungu amekusudia baraka zako, mahali popote unapotoka. Ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, achia, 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 rakapasaka, randabasaka, rabasika, randabasika, rikapasika, randabasika. Kila magonjwa, kila magonjwa yaliyopandwa kwa njia ya ardhi, waliogema uchawi wa ardhi, waliogema uchawi wa ardhi. Hapo sasa, kama kuna uchawi uliofanyika ukapanda magonjwa kwako, leo ninatamka ardhi hiyo, kila magonjwa hayo yaliyopandwa hayo kwenye ardhi, naamrisha moto Bwana, moto Bwana, mapepo hayo, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo yaliyoshikilia, mapepo hayo, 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 rakapasaka, randabasika, rikapasika. Ninatamka kwa jina la Yesu, chochote kilichotamkwa Geita, wametamka Geita, wametamka ardhi ya kwenu, mahali ulipozaliwa, wametamka ardhi, ardhi yako, ardhi yako, unapokanyaga uzae mapoza. Leo, leo ardhi ilichomeza, leo unatapika, leo unatapika. Uchawi wa misuguni, uchawi wa njia panda, uchawi wa njia panda, uchawi wa njia panda, uchawi wa njia panda. Leo, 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 tapika. Leo, leo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo, ardhi hiyo inaachia, inaachia, inaachia ardhi hiyo, achia, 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 ardhi, ardhi, achia. Umemeza, umemeza, achia. Agano la ardhi, agano la ardhi, agano hilo, agano hilo lililofanyika, agano hilo, agano hilo, agano hilo, agano hilo. I command, I command, I command. Ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 ninaamuru chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote kwenye ardhi, chochote ardhi, achia, Achia, piga radi hao, pasua hao, achia, achia, fire, achia. Leo ardhi ya kutobolewa, ardhi iliyotamka kutobolewa, kutokumiliki ndoa, waliotamka ardhi ilichotamkiwa, ardhi ilichotamkiwa leo, leo. Sikiliza hapo ulipo, sikiliza hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Sikiliza, tuko hapa tunakabili malango ya adui 2023, sisi tunakwenda kwa kishindo. Mungu ananiambia anakupa kishindo kwenye miguu yako. Unapokwenda kuomba unapokea kishindo. Kuanzia 2022 hii utaanza kupokea kishindo. Mahali popote unapokanyaga, mahali popote unapokwenda. Nakwambia hivi, hata kama watu walikuwa wanazungumza usemi, watabadilisha mada. Kwa nini? Umeingia mtu mwenye mamlaka. Umeingia mtu mwenye mamlaka. Hata kama kuna tenda ulikuwa unapatanisha, lazima uichukue. Kwa nini? Umeingia mwenye mamlaka. Adui za kwako ni lazima watetemeke mahali, lazima washindwe. Kwa nini? Mungu ameamuru wewe, anakupa uwezo ndani yako. Sikiliza nikwambie, nyayo za miguu unaitoa utisho ndani, ardhi zitatishika na wanaoikanyaga wanadamu watatishika. Kwa nini? Mungu amekupa uwezo sasa hivi. Bwana, Bwana majeshi, weka vishindo ndani, ili Bwana tunapokwenda kwenye baraka zetu, adui za kwetu Bwana wanaozuia kwenye ulimwengu wa roho waanze kutetemeka. Rikabasika randabasika. Pokea neema kwenye miguu yako hiyo, pokea neema hiyo kwenye miguu yako. Nenda kwenye ndoa yako ukiwa na kishindo, nenda kwenye ndoa yako sasa. Mungu anakupa kumiliki mahali popote, wewe utamiliki vishindo hivyo. Bwana, ninaomba sasa, ninaomba sasa malaika wako kama wale wakoma walivyoambizana, tukibaki hapa tutakufa na njaa, ni heri tuwaendee Washami. Na sisi Bwana, asubuhi ya leo weka vishindo ndani yetu, kwenye miguu yetu hiyo. Anza kupokea pale ulipo, anza kupokea pale ulipo. Sikiliza, sikiliza, ni tendo la imani, linahitaji mtu aliyemaanisha. Kuna watu saba utakuja na ushuhuda. Kuna watu saba utasimama na ushuhuda kila ambacho Mungu amefanya kwako kwenye hili neno. Mimi nakwambia hatuhitaji tujipiganie. Mbingu ikishaweka mamlaka ndani yako, wewe utatembea na utisho. Utapita mahali watu watatishika. Kwa nini? Una utisho. Umeelewa vizuri? Sasa hili ni tendo la imani. Watu saba, Mungu anaweka mamlaka ndani yako. Ardhi, yani kila unaponyanyua miguu yako kuna mamlaka, kuna namna ambavyo falme zinaanguka. Wakati wakoma wanakwenda, manake walikuwa wanaitetemesha ile falme, walikuwa wanautetemesha ule ufalme, majeshi yote walikuwa wanatetemeka maadui. Sikiliza nikwambie, Mungu anapoweka hivi, kila unapotoka hapo, unapotembea, manake kuna namna falme inaanguka, kuna namna ambavyo inaanguka. Mimi nakwambia uko hapo nyumbani, Mungu anataka achilie kwenye miguu yako hapo kuanzia leo sasa hivi. Kuna watu wanakutafuta kwenye ofisi yako, kuna watu wanataka wakutoe pale ulipo, wanataka kutoe kazini, kuna watu wanataka kutoe kwenye biashara yako, wanakutafuta kwa namna hao, kwa namna hao. Leo Bwana anaweka kishindo ndani yako, anaweka kishindo mahali popote unapokwenda, hutojipigania, lakini kile kishindo ambacho Mungu ameweka, ule uwezo ulioweka kwenye miguu yako, utaanza kutikisa hao, utaanza kutikisa maadui. Angalia hao watu sio angukia mtu, utaanza kutikisa, baki hapo, utaanza kutikisa kwa namna ya rohoni. Kwa nini? Mungu ameweka uwezo ndani yako. Na mimi leo naomba kwa watu hao saba, naomba kwa hao watu saba, hao watu saba ambao Bwana ananiambia Mungu anaweka ndani yao hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Angalia huyo mtu asema angukia, angalia, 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 angalia huyo, sema angukia huyo aliyekaa, angalia huyo. Ndipo sita. Leo anaweka neema hiyo, leo anaweka neema hiyo. Hebu wasaidie hawa watu. Rikabasika, randabasika. Leo anaweka neema hiyo, anaweka neema hiyo. Rikabasika.
Bwana nitahesabu. Bwana nitahesabu Yosefu. Bwana nitahesabu moja kwa jina Kristo. Umenionyesha watu saba. Nitahesabu moja mpaka saba. Hao watu Mungu, malaika Bwana, nichagulie hao watu. Weka jambo ndani yao, weka vishindo ndani yao. Bwana, moja kwa jina Kristo. Rekapasika, weka maamuzi ndani, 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 wahudumu, weka maamuzi ndani, wahudumu, weka maamuzi ndani. Mungu anaweka hiyo mbili rabasaka, mbili rabasaka, rikabasika, randabasika, rikabasika, mbili, hiyo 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 hiyo, rabasaka, rikabasika, hiyo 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 hiyo, rakabasaka, rindabasaka, mbili hiyo, rabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, ribosaka, rindabasika, rabosaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, randabasaka, rikabasika, hiyo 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 hiyo, rakabasaka, rikabasika, tatu tatu. Malaika ndafutie hawa watu, ndafutie hawa watu, ndafutie hawa watu, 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 ha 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 ha, rakabasaka, rindabasaka, hiyo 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 hiyo, ndio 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 hiyo. Anaweka vishindo huyo, vishindo huyo anayeharibu ndoa yako atetemeke sasa hivi. Anaweka vishindo huyo, anaweka vishindo huyo, rekabasaka, randabasaka, hautojipigania, hautojipigania. Mamlaka anayoleta Bwana ndani yako, hiyo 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 hiyo, rakapasaka, randabasaka, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hautojipigania, hautojipigania mama yangu, hautojipigania. Hiyo mamlaka, hiyo mamlaka. Wachawi watetemeke, wachawi watetemeke, wasikie mamlaka hiyo kwenye ofisi hiyo unaofanya nao kazi, wanaozuia watetemeke. Hivyo vishindo hiyo, unakwenda kupokonya mali hizo, unachukua mali hizo, unaweka mateka maadui zako, unachukua mali hizo. Rekapasika, imeandikwa Isaya 45 mstari wa 3, rekapasaka, mimi Bwana Mungu nitakupa mali za gizani, mimi Bwana Mungu nitakupa mali pasiri, mimi Bwana Mungu nitakupa yaliyofichwa sirini, yaliyowekwa gizani. Kwa vishindo hivyo anza kumiliki, unamiliki, unamiliki. Wamekimbia waliokutesa, wamekimbia waliokutesa, wamekimbia, wameacha hazina, wameacha dhahabu, wameacha pesa, wameacha mume wako, wameacha mchumba wako. Pokea, wamekimbia kwa vishindo hao, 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 wameacha, wameacha, wamekimbia, wamekimbia. Raba baba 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 baba, rada baba baba baba, rada baba baba, wamekimbia. Ha Rama Rabasa Randa basike, Randa basike, Randa basike, Randa basike, Randa basike. Sikia neno hili Mungu anatutangazia. Kuna watu tunakuja na ushuhuda. Nasikia neno hili mtu wa kamera, mtu wa media. Nalisikia neno hili, nalisikia neno hili, nasikia neno hili na linakuja na ushuhuda kwangu na kwako. Nasikia 45 Isaya mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani, nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Wakati wale wakoma wanaenda, wale Washami walikuwa na mali walizozishikilia, walikuwa na mali walizoshikilia zimewekwa gizani mahali pasiri. Walipokwenda walikuwa masikini, walipokwenda walikuwa hana chochote, Walikuwa wanateseka na njaa, lakini walipokwenda kukabili ile kambi ya maadui zao, ile kambi ya Washami, walitoka na historia kwao imebadilika. Walitoka na utajiri wa kutosha, walitoka na dhahabu za kutosha. Vishindo hivi ambavyo Mungu ameweka ndani yako sasa vinakwenda kukupa mali ambazo zimefichwa mahali adui alichokishikilia ukakipokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo ya kuyamiliki malango ya adui na kumpokonya katika jina la Yesu Kristo. Utakuja na ushuhuda kwenye yale ambayo Mungu amekutendea kwa maombi haya. Naona ushuhuda wa watu hapa, na wewe uliko unapotutazama unakuja na ushuhuda, Mungu amenitendea jambo hili, amefanya hiki. Siku ya kesho utasimama na ushuhuda. Maombi haya sasa hivi, sasa hivi unayo mamlaka. Unapokwenda mahali popote, wewe umemiliki. Utaanza kuona adui zako wanasemezana, utaanza kuona watu wanakimbia maeneo, alafu wewe unachukua kirahisi. Kwa nini? Mungu ameweka kitu. Unatembea na utisho zaidi. Ardhi ya dunia nzima ina utisho, wewe una mamlaka, utamiliki, utamiliki chini ya uso wa dunia. Shalom, shalom. Tuko na maombi ya siku 120. Leo ni siku ya 8. Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia, tujifunze kwa pamoja na tuombe kwa pamoja. Wewe ni mshindi. Nakwambia kwa neno hili, hata kama kuna tenda yoyote ya kazi iliyotangazwa mahali popote, nenda. Mungu ameshakupa kumiliki mahali popote. Kwa neno hili, mume wa kwako aliyeshikiliwa mahali popote anarejea. Kwa nini? Ni neno la ushindi. Umepewa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante. Asante kwa neema yako. Umetupa neno, umetupa ufunuo. Bwana, tukuone kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mshangilie Bwana Yesu pale ulipo. Kulisha kwa njia ndoto mahali popote. Leo mafuta hayo, Daudi akapakwa mafuta, akaambiwa wewe ni mfalme. Walichelewesha hatua zako, lakini leo Bwana anaweka vishindo kwenye miguu yako, anaweka spidi ya kwenda kuyaendea maono na vile ambavyo Bwana ametaka. Wewe mauti ndani yako iliyoua vitu, iliyoua vitu, iliyoua vitu, leo Bwana anaachilia neema hiyo, anaachilia uwezo huo. Laka pasaka, ndio huyo, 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 hiyo, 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 hiyo. Unaona maono wasiwasi, unaona wasiwasi, utaanza kuonyesha, utaanza kuonyesha wasiwasi. Ndio hiyo sasa, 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 ndio hiyo sasa. Nimeongeza hiyo heshima iliyoibiwa, hiyo inarejea. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mkuu mwenye uwezo na mamlaka. Vile alivyotamani na vile anavyonyenyekea, yako mambo ambayo yameibiwa kwenye maisha yetu, viko vitu ambavyo adui ameviiba kwenye maisha yetu. Ee Bwana, uishie na unayeona siri. Ee Bwana, unayeishi na unaona siri, leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, naendea malango mahali alipokulia na alipozaliwa. Yako mambo yanayotamkwa kwa ajili ya mtu Bwana, kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya familia yako, malango ya ukoo mahali anapotoka, asili ya kwake, asili ya wazazi wake. Leo ninatamka Bwana kwa tendo hili, kuna namna alivyotamani ya kwamba Bwana mtumishi wa Mungu akaniguse na mimi niwe ni sehemu ya kupokea. Leo ninaamrisha kwa neema yako Bwana, uliyoweka vishindo Bwana kwa wakoma, ulioweka vishindo Bwana kwa wakoma, uliosema Bwana mahali popote unapokanyaga nyayo za miguu zetu tumemiliki Bwana. Leo ninaitangazia Tanzania, naitangazia Tanzania, nazitangazia ofisi zote, natangaza mahali popote mwanao huyo anapoweka nyayo za miguu yake, leo neema hiyo, ukuu huo, ribobobosaka randabasika, mauti naiamrisha sasa Kwenye ardhi achia, Mungu anaweka vishindo. Watainama utapita, watadondoka utapita, warabosika na bosaka. Naona wanainama, wewe unapita. Naona unainama, wewe unapita. Naona unainama, unakanyaga juu yao. Naiona kwa namna hiyo, naiona kwa namna hiyo, iko heshima, heshima mbele yako. Naiona hiyo, naiona wanainama, unapita juu. Naona unainama, unapita juu. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Raba sandabasika. Nasikia maneno ya kudharaulika kwa sababu ya jinsia ulionayo. Yule ni mwanamke, amna tu. Jasi na fani ni wanawake. Nasikia mtu mmoja anasema hivyo. Mungu anakupa neema ya ajabu ya huyo mtu ashuhudie ya kwamba kumbe inawezekana hata kwa mwanamke, kumbe sio wanaume tu, inawezekana, kwa sababu sisi ni roho. Mimi hii ambayo imetoka kwenye jinsia rabosika na bosika, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, kuna neema hiyo, ndio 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 hiyo. Wanainama adui zako, na kila kinachotamkwa kwa habari ya maisha ya kwako kinavunjwa hiyo. Pokea nguvu hiyo, pokea uwezesho huo, pokea, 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 pokea. Mikono, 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 mikono. Naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono. Mungu ananiambia anajiwekea hazina mbele yako. Utakamata fedha, utainua kazi za Mungu. Utakuwa sehemu ya wafadhili ambao wanafadhili kazi ya Mungu. Mungu anapitisha utajiri na heshima ndani yako. Naiona hiyo haiwezi ikazulika. Naiona hiyo haiwezi ikazulika. Rika basika. Mungu ameona moyo wako. Randa basika. Mungu ameona moyo wako. Moyo wako. Moyo wako. Sikiliza. Umefika Geita, Mungu anasema umemfadhili Bwana. Najua kuna watu wamemfadhili Bwana. Umemwezesha Bwana. Mungu ananiambia anatengeneza kicheko mbele yako. Liko jambo ambalo anatengeneza ndani yako. Lipo jambo ambalo linatengenezwa mbele yako. Hili utasema kweli mchungaji. Hili jambo nasema kuna kicheko mbele yako. Kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kukufadhili na yeye. Kuna tendo la kufadhiliwa na Bwana. Tendo la kufadhiliwa na Bwana ndio hilo. Hiyo, pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Neema hiyo ya kufadhiliwa na Bwana. Ipokee. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea. Hiyo. Pokea. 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 Katika Yesu Kristo. Pokea neema hiyo. Pokea uwezo huo. Pokea chochote kilichotamkwa kwenye malango ya mji, malango ya eneo uliokulia, eneo uliozaliwa, wakaiona nyota ya kwako, wakataka kuzuia hatua za kwako, hatua za mwanzoni, hatua za kuolewa, hatua za kwenda kwenye familia, hatua za mafanikio. Adui aliyezongazonga familia tangu utoto, tangu utoto, aliyeanza kucheza na familia, lengo msifikie kule ambako Mungu amekusudia. Leo Mungu ananifunulia yako mambo yaliyotokea kwenye familia ni kwa sababu tu ya nyota mlizonazo, ni kwa sababu tu ya vile ambavyo Mungu amekusudia, ni kwa sababu tu ya vile ambavyo Mungu aliona, shetani aliona kwamba wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho, na aliendea lango la mji, lango la kijiji, ile siku mahali popote ulipolala, akasema kama alivyolala tunalaza mambo yake. Naiendea siku ya msiba, kuna mahali ambapo ulilala, uliponyanyuka kuna mtu alikuja, alichukua udongo wa eneo hilo, akasema kama alivyolala tunayalaza maisha yake, tunalaza udongo zake, tunalaza familia hii, tunawalaza, tunawalaza, tunawalaza. Wazazi wamelala kimwili, lakini wao tunawalaza katika roho. Leo Malango ya nchi haya, malango ya kijiji haya, leo ninatamka kila kilicholazwa ndani yako, kila kilicholazwa ndani yako leo ninakiamsha, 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 leo ninakiamsha. Heshima, utukufu, mali, fedha, uwezo. Mipaka inafunguka, unakwenda sehemu. Mipaka inafunguka, unakwenda sehemu, unakwenda sehemu, unakwenda sehemu. Leo naamuru, leo naamuru, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Leo naamuru, leo naamuru, leo naamuru. Napiga wazee wa kijiji hicho, napiga hao, napiga hao leo kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Unapokea nguvu, unapokea nguvu, unapokea nguvu. Hautaishi vile unavyotaka, utaishi vile mbingu inavyotaka, mbingu inavyotaka. Unapokea neema hiyo ya kuishi vile ambavyo mbingu inataka, mbingu inataka. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Naona unaenda sehemu, kuna nchi unaenda. Majira ya Bwana yanapofika, naona kuna nchi unaenda, kuna nchi unaenda, unaenda, ila mimi nitabaki huku, ila kuna mahali unaenda, kuna sehemu unaenda sijafika mimi, ila unaanza kwenda wewe. Naiona hiyo. Baba, asante kwa neema hii, asante kwa utukufu huu. Uwezo na mamlaka ni wa kwako. Wewe unaweza na unatenda, unafanya, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, heshima na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kuna mahali unakwenda. Mungu awabariki sana kwa siku ya leo, na niwasihi tuwepo tena hapa, tuwepo tena hapa. No, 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 no. Leo hatutakuwepo. Leo ni Jumamosi, tutafanya maandalizi ya ibada. Kesho tutakuwepo hapa, itakuwa ni siku ya 9. Usiache. Mungu akubariki kwa maombi haya. Shika sadaka yako tena tukamtolee Bwana kwa tendo hili ambalo Bwana Mungu ametuhudumia. Mwenye imani yake utavuka, utaenda kule ambako Mungu amekusudia, kwa sababu ni Bwana anayetaka ufanye hivyo na wewe uende hivyo kwa umbali huo. Shika sadaka yako, tutakwenda kumtolea Bwana